Na dunia inapoadhimisha sikukuu ya misitu duniani, wito umetolewa kwa Wakenya kuhakikisha wanachangia katika uafikiaji wa 10% ya misitu kama taifa. Katika kaunti ya Kakamega, usimamizi wa misitu ama wa msitu huo kwa ushirikiano na timu ya raga ya Kabras na jamii ya eneo hilo wameshirikiana kupanda miche zaidi ya 100,000, wakitoa wito kwa wadau wote kushirikiana katika azimio hilo. Aidha, taasisi ya utafiti wa miche maarufu kama KEFRI imesema ipo haja ya kufanya utafiti zaidi kuhusu ni miche ipi inayoweza kuwa ama kukua katika maeneo fulani.
So in terms of conserving this forest, our main focus is conservation of the indigenous forest in Kakamega, but also in improving the livelihoods of the local communities, because we realize that if we don't build the capacity of local communities to sustainably utilize the forest resources, then that becomes a major factor of destruction in the forest. So we work very closely with our key stakeholders, Kenya Forest Service, whom we pass our research technologies to. So issues of restoration, like what we just did today, we are restoring a degraded forest area.
Huku biashara zikiathiriwa katika jiji la Nairobi na miji mingine kufuatia maandamano ya upinzani, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamelaani maandamano.